Dube karogwa. Yaani kuamini yani ni jambo jingine. Nakwambia na kuhakikishia 100% ile ubaya ubwela wanaoizungumza wao tayari tumeshaitegua. Ubaya ubwela wanaoizungumza wao tayari tumeshafanya nini? Tumeshaitegua. Wamemroga. So naamini tu. Ila Makonda alishawahi kunasibishwa kabisa na akasema mimi ni Simba damu, natoa milioni 15 ili wamfunge Yanga. Natoa milioni 10 KMC amfunge Yanga. Lakini hujawahi kusikia mkuu wa mkoa hata mmoja anasema naweka milioni 10 kwa Yanga wamfunge nani? Simba, sio? Huyo huyo Makonda alishawahi kuweka ng'ombe 5, akawaahidi Simba kwamba Simba mkishinda nawapa nini? Ng'ombe 5. Matokeo yake wanakufa mkono, tunachukua ng'ombe sisi tunaenda kuzila supu. Alishawahi kuvaa mpaka jezi ya Simba akaenda kwenye benchi la Simba. Alishawahi kuahidi Simba mamilioni ya pesa wamfunge Yanga. Alishawahi kuahidi KMC milioni 10 waifunge Yanga. Sisi tunakufa goli moja kama sikosei. Juma Kaseja yuko golini. Tunakufa goli moja, Juma Kaseja anacheza KMC. Wale dhahiri kabisa mkuu wa mkoa anawapa hela. Kwa hiyo haya mambo ya mkuu wa mkoa na wenyewe wana mapenzi yao na timu zao. Yule mkuu wa mkoa ana mapenzi na timu yake katika mkoa wake. Kocha yuko vizuri mno. Yaani yule kocha mwanangu likipigwa magoli anaruka kama Pilipili Kamara, sawa? Akija baba sisi tunamnyaka. Tukishamweka hapa tunamwambia baba baba baba.
Pira la Kijerumani.
Umekuja Tanzania baba. Pira la Kijerumani.
Karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yote kimichezo ambako sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pembeni yangu hapa nipo na Machili Yanga. Hii yote ni hamasa kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumanne ambapo Young Africans itacheza na Al Hilal Omdurman, wawakilishi pekee ambao wamebakia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans ikiwa katika hatua ya makundi ikiitafuta hatua ya robo fainali. Machili Yanga, habari yako kaka?
Ah, safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, niambie.
Safi, mzima.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni katika mitaa yetu ambayo tunazungukia huko. Haswa leo tumezungukia katika mitaa yetu ya Mazizini ndani ya wakali wa mzunguko kuja kufanya hamasa zetu hizi. Karibuni sana.
Asante. Hamasa safari hii zimekuwa ni kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo inafundishwa na kocha Ibenge. Hamasa hizi zinachagizwa na nini, na ama ndio mechi ya kisasi?
Jambo la kwanza nafikiri ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ambaye yeye anatupa fursa kutembea mitaani na kuzungukia katika jamii kuangalia mazingira ya kisoka namna yanavyoenda. Lakini yote kwa yote leo mimi sina maneno mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuizungumzia hamasa. Nitajikita sana kwenye hamasa. Tupo mtaani kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki, wanachama, wale ambao ni wazalendo wa timu yao ya Young Africans kwa ajili ya kukata tiketi kwenda uwanjani kwenda kuiangalia Al Ahly dhidi ya Yanga au kuangalia Yanga dhidi ya Al Ahly, Al Hilali, kwenda kuangalia mpira mkubwa, mechi kubwa. Yani Afrika nzima watakaa kwa ajili ya kuiangalia Young Africans inafanya nini katika uwanja wa Lupaso dhidi ya Al Hilali ambayo tumeshawahi kucheza nao mechi ya kirafiki na tumecheza mechi ya kimataifa tukiwa na nafikiri ilikuwa shirikisho, tukiwa na kocha wetu Profesa Nabi, tukatolewa na wale watu, sio? Lakini yote kwa yote tutolewa kwa klabu bingwa tukadondoka shirikisho, Mungu akatujalia tukaenda mpaka finali na Nabi kama unakumbuka vizuri. Yote kwa yote tumekuja leo sisi tuna mpira la Kijerumani, pira Ramovic analeta pira linaitwa pira Ramovic. Piga pale, weka pale, twende kwao. Umeelewa? Yaani ile pira Ramovic inaitwa piga pale, weka pale, twende kwao. Mimi niwaambie kitu kimoja, tarehe 26 ndio kuna mechi kubwa ambayo inachezwa ndani ya nchi hii ya Tanzania. Lakini ikifika tarehe 27, taifa hili la Mama Samia, taifa hili la Tanzania, taifa hili la wapendwa wa Tanzania ambao tunailinda amani yetu ambayo ndio lulu ya dunia, ndio lulu ambayo duniani nzima haipatikani amani sehemu yoyote zaidi ya Tanzania hii. Tanzania siku hiyo tarehe 27 hakutokuwa na mechi ya aina yeyote. Kama kuna ratiba imepangwa, kuna mechi inachezwa tarehe 27, hakuna hiyo mechi. Tarehe 27 ni siku ambayo wazalendo wenye nchi hii tunakwenda kwenye vituo husika tulivyopangiwa kupiga kura, kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa ili watuendeshe mitaa yetu, ili zile kero zetu za mitaa tuwapelekee wao. Niwaambie tu mashabiki popote walipo duniani, hakuna mchezo wa aina yeyote Tarehe 27 zaidi ya kupiga kura.
Tarehe 27 Machili Yanga, kuna mchezo wa mtani wako Simba dhidi ya Bravos katika dimba lile lile la Benjamin Mkapa. Kwa nini unasema hakuna mchezo? Ungwana.
Hiyo kalenda sio ya Kafu, hiyo ni kalenda ya Ahmed Ally. Ushasoma vizuri. Nimekuambia hivi, kalenda ya Kafu sisi kwetu haijatufikia kama kuna hao watu wanacheza. Mimi sitaki niwataje.
Mtani huyo.
Hakuna kitu kama hicho. Nakwambia hivi, tarehe 27
Mtani anaenda kuliwakilisha taifa.
haiwezekani sisi tupoteze nguvu zetu twende uwanjani tukawaangalia hao ambao wanazungumza ambao kwenye kalenda ya Kafu hawamo, alafu tuache kwenda kumpigia Musa Komba pale kura. Mimi nikwambie tu ukweli, sisi tarehe 27 wananchi wote wa Tanzania tunakuwa bize kuchagua wenye viti wa serikali ya mitaa ili zile kero zetu tuwapelekee wao, alafu wao wazichukue zile kero zetu wazipeleke sehemu husika.
Kipindi hicho mnyama analiwakilisha taifa kimataifa.
Hiyo nikwambie kitu kimoja, timu ambayo Tanzania inaliwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa, tunazungumzia mashindano makubwa ambayo dunia nzima tarehe 26 wako bize kuiangalia Yanga dhidi ya Al Hilal. Ushansoma vizuri? Hawatokuwa tena bize kuiangalia timu nyingine ndogo ndogo hizi zinazocheza mashindano madogo madogo. Sio, unanielewa vizuri? Tarehe 27 dunia nzima watu watataka kuangalia nani kapita kutoka chama gani, nani kapita kwenda wapi, nani hakupita kutoka chama gani. Tarehe 27 watu wanakuwa bize. Tarehe 27 watu wanakuwa bize kuangalia nani kapita kwenye chama chake, nani hajapita kwenye chama chake. Lakini tarehe 26 siku ya burudani, acha mambo yako yote, acha TV nyumbani, nenda uwanjani, nenda kamwangalia Young Africans anavyoutakata ule mpira, anavyouchapa ule mpira, anavyopiga pira biriani, pira sambusa, pira minyama ndani ya uwanja wa Lupaso, uwanja usiokuwa na mabaya kwetu sisi, uwanja ambao tuna neema nao katika mashindano yote makubwa. Uwanja ule hauna baya na Young Africans. Mimi niwaambie wananchi wote, mashabiki wote waende wakaiangalia Yanga tarehe 26 na tarehe 27 wawe kwenye vituo vya kupigia kura.
Ndio.
Naam.
Unamtakia mema mtani wako?
Hicho kitu hakipo, hicho kitu hakipo na sijawahi kufanya katika maisha yangu. Siwezi kukaa mimi nikamfikiria mtu mwingine ambaye halisaidii taifa. Umeelewa vizuri? Wewe ukiangalia hata mechi waliocheza jana dhidi ya Pamba, wamepiga goli lao zuri, lakini goli la vijana kwa nini limekataliwa? Kipa Musa Kamara kaenda juu, kaenda hewani kufuata mpira, amegongana na beki wake Shemalon, au sio bana, na yule mwingine namba 2. Wamegongana wenyewe. Sawa? Offside Ranzmeni anasema goli, referee anasema sio goli. Sasa kama sio goli, kama kipa kabuguziwa juu, ina maana ni faulo, si ndio? Faulo gani ambayo inapigwa inatokea wachezaji wenyewe kwa wenyewe mmegongana? Yaani mchezaji wa Simba kagongana na golikipa wa Simba, alafu refa anasema ni nini? Faulo. Kwa sababu kama sio faulo itakiwa liwe goli. Na kama sio goli iwe faulo. Faulo gani ambayo inatokea wenyewe kwa wenyewe mmegongana alafu inaikuwa faulo? Wewe ushawahi kuiona hiyo duniani? Kitu ambacho hakipo na hakijawahi kutokea. Hayo mambo yanatokea Simba tu. Mchezaji anapewa kadi tatu za njano, lakini pia anachagua mechi ya kucheza. Mechi hii sichezi, nacheza mechi fulani. Hayo mambo yanatokea Simba tu. Sio vizuri? Leo hii wanapiga kelele nyingi, si mkuu wa mkoa si kafanya nini, si kimeenda kimerudi na nini. Mambo ya Pamba na mkuu wa mkoa watajuana wenyewe huko. Lakini mbona tunakumbuka ndugu yetu Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha nafikiri, si ndio? Kipindi hicho yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha marehemu Magufuli, si ndio? Alishawahi kuvaa mpaka jezi ya Simba akaenda kwenye benchi la Simba. Alishawahi kuahidi Simba mamilioni ya pesa wamfunge Yanga. Alishawahi kuahidi KMC milioni 10 waifunge Yanga. Sisi tunakufa goli moja kama sikosei. Juma Kaseja yuko golini. Tunakufa goli moja, Juma Kaseja anacheza KMC. Wale dhahiri kabisa mkuu wa mkoa anawapa hela. Kwa hiyo haya mambo ya mkuu wa mkoa na wenyewe wana mapenzi yao na timu zao. Yule mkuu wa mkoa ana mapenzi na timu yake katika mkoa wake. Wasimnasibishe na klabu ya Yanga. Hana mapenzi na klabu ya Yanga. Yeye ni mtu wa Mwanza, anaipenda Pemba yake kutoka Mwanza na ni mkuu wa mkoa ambaye anataka vijana wake washinde. Kwa hiyo kama alifanya vitu vingine ambavyo viko nje ya mpira, basi mkuu wa mkoa alikuwa anaulinda mkoa wake pamoja na timu yake ishinde. Lakini wasimnasibishe na vitu vingine. Ila Makonda alishawahi kunasibishwa kabisa na akasema mimi ni Simba damu, natoa milioni 15 ili wamfunge Yanga. Natoa milioni 10 KMC amfunge Yanga. Lakini hujawahi kusikia mkuu wa mkoa hata mmoja anasema naweka milioni 10 kwa Yanga wamfunge nani? Simba, sio? Huyo huyo Makonda alishawahi kuweka ng'ombe 5, akawaahidi Simba kwamba Simba mkishinda nawapa nini? Ng'ombe 5. Matokeo yake wanakufa mkono, tunachukua ng'ombe sisi tunaenda kuzila supu. Au umesahau?
Machili Dube Day sasa.
Akikufunga na tabasamu Dube huyo. Oya we, mimi na chama, mimi na nani, si na nani, wewe na nani? Unajua ile nyimbo? Ile nyimbo mwisho wa siku inakuja akikufunga na tabasamu Dube huyo. Hiyo ni Dube Day, Dube ambayo jana tumeizungumza sana pale Wasafi. Tumeipromote sana hiyo. Umeelewa vizuri? Kiufupi ni kwamba tunaenda na vitambaa maalum ambayo tumevifunga fundo fulani. Lengo ni kwamba kuashiria yule waliyemfunga tunakwenda kumfungua. Mimi ni huyo Dube unamzungumzia huyo.
Nani aliofungwa? Amefungwa fungwaje?
Nguvu za giza, nguvu za giza. Na jana niliomba dua maalum. Dua maalum kwa ajili ya kumfungua yule kijana. Kijana amefungwa, kijana ana matatizo. Akipinga goli alioni.
Machili unaamini Dube anarogwa?
Dube sio naamini Dube anarogwa Dube. Dube karogwa. Yaani kuamini yani ni jambo jingine. Nakwambia na kuhakikishia 100%. Ile ubaya ubwela wanaoizungumza wao tayari tumeshaitegua. Ubaya ubwela wanaoizungumza wao tayari tumeshafanya nini? Tumeshaitegua. Wamemroga. So naamini tu wamemroga
Kwa hiyo wanamchezea mchezaji wenu.
vibaya mno, na wamemchezea sana. So wamemchezea kidogo, wamemchezea kiasi cha kwamba akipiga mguu wa kushoto mpira unaenda pembeni, akipiga mguu wa kulia mpira linapaa juu, akipiga kichwa mpira unaenda kona. Wewe umeona wapi mchezaji anapiga kichwa analenga goli, mpira unaenda kutokea kona kule? Wewe uliona wapi? Yaani mtu analenga goli mpira unatoka, hapo mwisho wa siku unaenda kule. Yaani mwanangu hatuelewi hata kinachoendelea kwa Dube. Lakini mwisho wa siku sisi wasomi bwana, sisi taaluma wa Qur'ani, sisi tuko vizuri. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tunamshukuru Mungu, tumemfungua yule bwana. Ameshakuwa vizuri, mambo yameenda burudani. Zidi ya yule wanamuita Ibenge. Zidi ya Ibenge, jamaa ana chuma mbili safi sana. Yaani safi maridadi. Alafu lile kocha lilivyo. Hebu nisimame kidogo. Lile kocha lilivyo lile. Dube akipiga goli la kwanza, akibahatika akipiga la pili, kocha anakimbia, anajirusha kwenye, yaani majukwaa sio mbali. Yule bwana anapaa yule.
Kama Spiderman.
Kama Spider-Man anapaa. Sasa na sisi kwa sababu sasa hivi tumeshaanza kuchukua mazoezi ya gym, unaona kitu hiki? Tumeanza kupiga mazoezi. Akiruka tunamdeka. Tunamdeka. Oh, Pimpin Kamara. Yaani wewe yule kocha umesikia? Damwana. Kocha yuko vizuri mno. Yaani yule kocha mwanangu likipigwa magoli anaruka kama Pinpin Kamara, sawa? Akija baba sisi tunamnyaka. Tukishamweka hapa tunamwambia baba baba baba.
Kila wa Kijerumani.
Umekuja Tanzania baba. Pira la Kijerumani. Piga piga pale, nenda pale, twendeni mbele. Oya kocha ile la masiara. Kocha la masiara.
Shukrani sana Machili.
Ah, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mnyama huyu, umeona huyu? Huyu mnyama amefika laki. Wowote waliokuwa mikoani wajue huyu mnyama anauzwa laki sasa hivi. Umepunguzwa sana 90 95. Klabuni ndani ya klabu jezi niwaambie tu kweli zimeisha. Unajua shida ya Watanzania ni moja. Hata ilivyotokea kipindi kile 2010 sio 2000 na ngapi? Tunakata hivi vitambulisho vya taifa. Yaani watu wapo pale kila siku wanatakiwa waende, wanakwambia nitaenda kesho, nitaenda kesho, nitaenda kesho. Mwisho wa siku zimefanya nini? Ndio mambo yalokuja kutokea kwenye jezi, na ndio mambo sasa hivi tunahamasisha watu mafuata mtani wakate tiketi, wasisubirie siku ya uwanjani. Siku ambayo wakisema wanakuja uwanjani sisi tushapiga sold out.
Ndio.
Jezi hamna. Nani tiketi hakuna. Na hivi ninavyokuambia tiketi za 3000. Tiketi za 3000 ambao ndo tunasema wale popular walio wengi wanaoingia mzunguko, si ndio? Wale wanaoingia mzunguko ndo wengi kuliko hizi siti zingine. Jamani zimebakia chache. Sold out mpaka jioni hakuna kitu. Kwa hiyo kama hawana magari yanapita pembeni, sisi tuko hapa tunapita Mazini, tutaenda kwa diwani, tutaenda Moshi Bar, tutarudi Gongo la Mboto, tutaelekea na sehemu zingine za Chanika. Niwaambie tu sehemu zozote walipo wasubirie gari lije, wakate tiketi zao kuisupport klabu kwenda uwanjani. Sherango huyu Sherango hana shida.
Sheria ngoi.
Huyu bwana huyu ametutengenezea kitu. Umeona hii? Nikifungua hapa. Hiki umekiona hiki? Hiki ni KAC. Yaani kifungua hapa kuna upepo unaingia. Yaani upepo, yani hapa mwanangu najisikia burudani yani. Yaani upepo safi na enjoy. Nikiona baridi imezidi ndani na kichukua hiki hapa. Pap, nimemaliza. Hapa narudi kwenye hali yangu ya kawaida. Asante sana.